Kampuni ya Star Media inayojulikana kwa jina la StarTimes leo Mei 2 imetangaza rasmi kurusha matangazo ya Kombe la Dunia nchini Urusi 2018 mubashara kupitia kingamuzi chake. StarTimes imethibitisha kuonyesha michuano hiyo leo katika hafla fupi iliyofanyika Slipway Masaki na kushirikisha waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa soka nchini. Akiongea katika uzinduzi huo, meneja wa masoko wa kampuni hiyo Bwana David Malisa amesema kuwa mwaka huu katika Kombe la Dunia la 21, StarTimes ni mrushaji rasmi wa michuano hiyo ambayo itaanza tarehe 14 Juni hadi tarehe 15 Julai nchini Urusi. Mechi zote 64 zitakazochezwa Urusi katika Kombe la Dunia zitarushwa moja kwa moja kupitia StarTimes.
Na mwaka huu Kombe la Dunia la 21, StarTimes ni mrushaji rasmi wa michuano hii itayoanza tarehe 14 Juni mpaka tarehe 15 Julai nchini Urusi, na mechi zote 64 zitazochezwa nchini Urusi zitaruka moja kwa moja live mubashara kutokea Urusi.
Mbali na kurusha michuano hiyo maarufu zaidi duniani, StarTimes watarusha matangazo ya michezo yote katika lugha ya Kiswahili. Hii ni katika jitihada za kuienzi na kuikuza lugha hiyo ya Kiswahili. Mbali na kurusha michuano hiyo maarufu zaidi duniani, StarTimes watarusha matangazo ya michezo yote katika lugha ya Kiswahili. Hii ni katika jitihada za kuienzi na kuikuza lugha hiyo ya Kiswahili ambayo ni maarufu zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. StarTimes itarusha matangazo ya Kombe la Dunia mechi zote 64 katika lugha ya Kiswahili pamoja na uchambuzi utakaoambatana na mechi hizo. Uchambuzi utakaofanywa na wachambuzi mahiri na wenye uzoefu kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Sambamba na kuzindua Kombe la Dunia, StarTimes pia wametangaza ofa kwa wapenzi wote wa soka, ambapo wateja watakaonunua kingamuzi ama luninga zao za kidigitali kati ya sasa na Juni 30 watapatiwa kifurushi cha juu hadi Julai 31 bure. Pamoja na hayo, baadhi ya wasanii wamepata fursa ya kuwa mabalozi wa mechi hizi za Kombe la Dunia. Wasanii hao ni pamoja na wasanii wa Timamu Comedian. Wasanii hao ni pamoja na wasanii kutoka Timamu Comedian wakiongozwa na Ebitoke, Bwana Mjeshi na Beneficial. Na wasanii wengine waliopata fursa hiyo ni Wema Sepetu, Gabo Zigamba na wengine wengi. Nikiripoti kutoka hapa Slipway, mimi ni Jessica VIP, Timamu TV.